Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Waljobose, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuwete title. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tufanye hiyo kazi pamoja? Bas, hiyo ndio kazi nyinyi mlinipatia na nafanya na bidii, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa. So wacheni story mingi. Hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnajua huyu ni bwana, mpigie makofi na kwa naibu wa rais ako area.
Dikirr hoye! Narok hoye! Mimi yangu ni mawili kwa sababu rais ameshaongea. Ya kwanza, nataka kwanza niseme ya kwamba rais amefika hapa kwetu Emurua Dikirr na Narok mambo ya maendeleo, si ni kweli? Rais hajakuja hapa siasa, leo amekuja mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya hii barabara yetu. Mungetaka tuendelee kujenga barabara? Rais atusaidie tujenge hii barabara. Amekuja hapa mambo ya stima. Mungetaka tuongeze stima yetu, tuendelee na kazi ya stima? Amekuja hapa mambo ya kupeana hati miliki ya mashamba yetu. Mungetaka rais aendelee na kazi ya title deeds? Aendelee asiendelee? Aendelee na title deeds, aendelee na barabara, aendelee na stima, tusongeshe Kenya mbele. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, na mimi kama mtu yako ya kukusaidia kazi hii barabara umeanzisha, mimi nitarudi hapa kuangalia mahali imefika baada ya wiki chache, kwa sababu rais anataka sisi ambao tunamsaidia kazi tufuatilie yale mambo ambaye ameanzisha kuhakikisha imekamilika haraka.